Mtakatifu.
You are righteous.
Wewe ni mkweli,
There is none like you.
hakuna mwingine kama wewe.
We thank you for this opportunity
Tunachukua nafasi hii
that you have given us to hear your word.
ambayo umetupatia sisi kulisikia neno lako.
Father, guide us.
Tuongoze Baba.
Father, teach us.
Baba, tufundishe.
We bless your holy name.
Tunalibariki jina lako takatifu, tunalihimidi jina lako kuu.
We exalt your holy name. You are loving.
Unatupenda, wewe ni marvelous.
You are marvelous. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Give the Lord a hand of praise, please.
Amen.
Please clap for the Lord. Clap for the Lord, please. Pigie Yesu makofi vizuri tafadhali. Amen. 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 I welcome you all wherever you're watching me. Wherever you're watching me from any part of the nations of the world, we welcome you.
Tunakukaribisha katika ibada hii mahali popote ambapo unatutazama katika sehemu yote ya ulimwengu huu.
This is Abundant Life Center,
Hili ni kanisa letu la Abundant Life Center Taveta, Kenya,
Taveta, Kenya, and we are coming live to speak the word of God to you.
na tuko mbele zako kuwafundisha neno kupitia kwa mtandao,
And we believe God will bless you
na tunaamini Mungu atatubariki,
because he has something for you today.
maana na jambo zuri kwako leo.
And for the congregation,
Na kwa waumini,
they be ready to receive that powerful word
mko tayari kulipokea, muwe tayari kulipokea hili neno,
because God is about to bless us.
maana Mungu yuko tayari kutubariki.
So you can take up your seats as we continue.
Tunaweza kukaa tunapoendelea.
Hallelujah.
Haleluya.
My technician, please give me a good voice.
Fundi wetu wa mitambo, tafadhali.
Please look for my voice. Tengeneze sauti. Amen. Hallelujah. So this morning, God is about to speak to us
Asubuhi ya leo Mungu yu tayari kunena nasi
on a wonderful subject,
kwa mada ambayo ni nzuri,
obedience of the word of God.
kutii neno la Mungu.
Obedience.
Utii.
We need to obey the word of God.
Tunahitaji kulitii neno la Mungu.
We need to be guided
Tunahitaji kuongozwa na neno lake.
by his word. So the word of God has got power to change and to transform our lives.
Neno la Mungu lina uwezo na nguvu kutubadilisha maisha yetu.
And the Lord desires obedience.
Na Mungu anatamani utii.
God desires obedience.
Mungu anatamani utii.
God desires obedience.
Mungu anatamani kutii.
Open with me the book of James chapter 1 verse 22.
Tutafungua kitabu cha Yakobo
Chapter 1 verse 22.
mlango wa kwanza mstari wa 22.
James chapter 1 verse 22.
Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 22.
Amen. Let me read. The Bible says this. Do not
Lakini iweni watendaji wa neno,
so deceive yourself.
wala si wasikiaji tu,
Do what he says.
hali mkidanganya nafsi zenu.
Just continue.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkidanganya nafsi zenu.
So the Bible is encouraging us
Biblia inatuhimiza
that we should not be only hearers of the word of God,
kwamba tusiwe wa kusikia neno tu,
but we be doers of the word of God.
bali tuwe watendaji wa neno la Mungu.
We should not be just hearers of the word,
Tusiwe wa kusikia tu neno la Mungu,
but we be doers of the word of God.
lakini tuyafanye yale neno la Mungu yanatuambia.
When we become hearers only
Tunapokuwa wa kusikia tu pekee
and we don't do what the word says,
na tusifanye jinsi neno linatuambia,
the Bible says that we are deceiving ourselves.
Biblia inatuambia kwamba tunadanganya wenyewe.
We are deceiving ourselves.
Tunajidanganya wenyewe.
So it is not only enough for you to hear the word.
Kwa hivyo haitoshi tu kwako wewe kusikia neno,
You need also to do what the word says.
unahitaji kufanya jinsi neno linavyosema,
And that is where obedience comes in.
na hapo ndipo kutii kunajitokeza.
Because it is through obedience that we are able to do that which the word says.
Maana kupitia kutii tunaweza kufanya jinsi neno linavyotuambia tufanye.
So the Bible is telling us we should not be be hearers of the word only,
Biblia inatuambia tusiwe wa kusikia neno tu pekee,
but also we should be doers of the word of God.
bali tuwe pia watendaji wa neno la Mungu.
And in my Christian walk,
Katika maisha yangu ya Ukristo
I've come to discover that Christians, we've got a problem.
nimekuja kutambua kwamba sisi Wakristo tuna matatizo.
We've been hearing so much about the word of God.
Tumekuwa tukisikia mengi kulihusu neno la Mungu.
We've been coming to Sunday services.
Tunakuja katika ibada kila Jumapili.
We've been coming to the Bible studies.
Tumekuja katika kuhudhuria mafundisho ya Biblia.
We've been attending seminars.
Tumekuwa tukienda warsha tofauti tofauti.
We've been attending conferences.
Tumeenda mpaka makongamano tofauti tofauti.
We have been hearing the word through our televisions and radios.
Tumesikia neno la Mungu kupitia mpaka redio na televisheni.
But why are we not changing?
Lakini kwa nini hatubadiliki?
We've been hearing so much, but the change is so little.
Tumesikia mengi, lakini mabadiliko ni madogo.
We have attended powerful conferences.
Tumeenda kwa makongamano ya kuheshimika.
We have attended powerful seminars.
Tumeenda makongamano ya nguvu,
But there is no big change.
lakini hakuna mabadiliko makubwa.
Some of us, we've been in church for more than 20 years.
Wengine wetu tumekuwa kanisani kwa takriban zaidi ya miaka 20,
But when we look our life, there's no big change.
lakini tukiangalia maisha yetu hakuna mabadiliko makubwa.
I want to tell you that the problem is not hearing the word.
Nataka nikuambie leo, tatizo si kusikia neno la Mungu tu.
The problem is doing the word.
Tatizo ni kulifanya lile neno.
We are hearing so much, but we have not been doing the word.
Tunasikia mengi, lakini hatujakuwa tukilifanya lile neno linasema.
You can come to church and you hear that powerful revelation.
Unaweza ukaja kanisani ukapata ufunuo mkuu,
But how many of us, when they go back home, they implement what they heard?
lakini ni wangapi wanaporudi nyumbani tunatekeleza kile tulisikia?
Because the message just becomes good to hear, you are excited, but when you go back, there is nothing that that word does to your life.
Maana ujumbe ulioupata ulikuwa mzuri tu kukuinua, lakini unapoenda nyumbani hakuna unalotekeleza.
So most Christians, they are hearers of the word.
Kwa hivyo Wakristo wengi ni wasikizi, wanasikia tu neno la Mungu, wanayasikia mengi tu,
They hear so much, but they don't do what the word says.
lakini hawafanyi lile neno linalosema.
They believe what you speak.
Wanaamini unachosema,
They believe what you teach, but they don't do what you preach.
wanaamini kinachofundishwa, lakini hawafanyi lile lililohubiriwa.
And that's why we are teaching about obedience.
Na ndiyo maana leo tunafundisha kuhusu kutii.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
So it is good to hear the word.
Ni vizuri kulisikia neno,
But the Bible says if you only hear and you don't do, then you are deceiving yourself.
lakini Biblia inatuambia tunaposikia tu na tusifanye kile kinachotakana, tunajidanganya wenyewe.
Imagine deceiving yourself.
Hebu fikiria ukijidanganya mwenyewe.
Imagine deceiving yourself.
Hebu fikiria wewe mwenyewe ukijidanganya.
You hear that good word.
Unalisikia lile neno zuri,
You say amen, hallelujah.
unasema amina, haleluya,
But you do not do what that word says.
lakini hufanyi lile neno linapokuambia.
The Bible says you deceive yourself.
Biblia inatufundisha kwamba tujidanganye wenyewe.
So most of us have been living under a lie.
Wengi wetu wameishi maisha ya uongo.
We have been deceiving ourselves.
Tumekuwa tukijidanganya.
And yet you've been coming to church all these years.
Na kila mwaka, kila siku tunakuja kila kanisani.
Because we've not been doing the word what the word says.
Maana hatujakuwa tukifanya lile neno linalosema.
And this is the condition of the church.
Na hii ndiyo hali ya kanisa la leo.
Because if you could obey every word you've heard for 1 year,
Maana kama tungeweza kutii neno la Mungu kwa mwaka mmoja tu,
our lives will be very much different.
maisha yetu kweli yangebadilika.
We'll be very far spiritually.
Maisha yetu tungekuwa juu sana kiroho.
But we hear so much, but we do little.
Lakini tunasikia mengi, lakini tunatekeleza machache.
Now, when you read the Bible,
Unaposoma Biblia
in the book of Matthew, chapter 7 and verse 24 up to 27.
katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24 hadi 27.
Matthew chapter 7,
Mathayo mlango wa 7
verse 24 to 27.
mstari wa 24 hadi 27.
It is a story that you know.
Ni hadithi tunayoifahamu.
It is a story that you have read concerning the wise and the foolish builders.
Ni hadithi tuliyoisoma Kuhusu wajenzi wenye busara na wapumbavu.
Wise and foolish builders.
Wajenzi wenye busara na wapumbavu.
And there's something I want us to notice
Na kuna jambo nataka utambue leo kuhusu haya maandiko.
about this scripture. So I will read it first, and then I'll give my brother also to read. So Matthew chapter 7, verse 24 to 27, the Bible says, "Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against the house. Yet it did not fall, because it had its foundation on the rock." Verse 26. "But everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish man who built his house on sand. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against the house, and it fell with great crash."
Nitasoma Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24 hadi 27. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. 26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asifanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Amen. The Bible speaks about two people,
Biblia inanena kuhusu watu wawili,
a foolish man and a wise man.
mpumbavu na mwenye busara.
Something that was common with these two people, they were all builders.
Kuna jambo ambalo linajitokeza kwamba wote wawili walikuwa waashi.
Everyone was building a house.
Kila mmoja alikuwa anajenga nyumba.
And I believe the main reason you've come to church today
Na naamini kwamba sababu kuu yako wewe kuja kanisa leo
is because you are building something in your life.
ni kwamba kuna kitu unajenga ndani ya maisha yako.
There is something you want to see happening in your life.
Kuna kitu unahitaji kukiona kikitendeka ndani ya maisha yako.
There is some change that you desire in your life.
Kuna mabadiliko unayotamani katika maisha yako.
So these people were building a house.
Hawa watu wawili walikuwa wanajenga nyumba.
And Jesus says that if anybody who hears my word
Na Yesu akasema kwamba kila anayesikia neno langu
and does what I say,
na afanye vile ninavyosema,
he is compared to a wise man.
anafananishwa na mtu mwenye busara.
So the word of God has got ability to make you wise.
Kwa hivyo neno la Mungu lina uwezo wa kukufanya wewe mwenye busara.
So you will notice something about this foolish builder and the wise builder.
Kwa hivyo kuna kitu utatambua kuhusu huyu mjenzi mwenye busara na mjenzi mpumbavu.
Both of them had the word.
Wote wawili walikuwa na neno.
Both of them had the word.
Wote wawili walilisikia neno.
They both had the word of God.
Wote walilisikia neno la Mungu.
And that's why Jesus says, everyone who hears my word and does not do, or anybody who hears my word and do. So they both had.
Wote wawili walikuwa na neno. Ndio maana Yesu anasema yoyote alisikiaye na asitende, na alisikiaye na atende. Kwa hivyo wote wawili walilisikia neno.
So the problem is not hearing.
Kwa hivyo tatizo kuu sio kusikia.
The problem is not you are not hearing.
Tatizo si kwamba hausikii.
Even right now you are hearing.
Hata sasa hivi unanisikiliza.
It is true that you are hearing me. It's true.
Ni kweli kwamba unasikia neno la Mungu.
Both of you here, you are hearing this word.
Hata sasa hivi nyote hapa mnasikia.
So hearing is not the big problem.
Kwa hivyo kusikia neno si tatizo.
But the problem is doing what you hear.
Lakini tatizo ni kutekeleza lile unalolisikia.
Now, the Bible says to that who heard the word and did what the word says,
Biblia inasema kwa yule aliyelisikia neno na akatenda lile lililosemwa,
the Bible calls him a wise builder.
Biblia inamwita mwashi mwenye busara.
And I believe the reason why you are hearing this word today,
Na naamini kwamba sababu kuu unalolisikia neno la leo,
God wants you to be a wise builder.
Mungu anakutaka wewe uwe mwashi mwenye busara.
Amen. He wants you to be wise when you are building your house.
Anahitaji wewe uwe na hekima wakati unapojenga nyumba yako.
He doesn't want you to be foolish.
Hakuhitaji wewe kuwa mpumbavu.
Now, the Bible says, he that does what the word says,
Biblia inasema yeye yule anayetenda jinsi neno linavyosema
he has built upon a rock.
amejenga nyumba yake juu ya mwamba.
You know, a rock is a strong foundation.
Mwamba una msingi imara.
Amen. So that house, when he built that house, is on a rock.
Kwa hivyo nyumba yake anaijenga juu ya mwamba.
So you are sure of that foundation.
Kwa hivyo una uhakika kwamba ule msingi ni madhubuti.
And the Bible says when the rain comes,
Biblia inatuambia mvua inaponyesha, upepo unapokuja,
when the wind comes, when the flood comes, that house will remain.
mafuriko yanapokuja, hiyo nyumba itasalia kusimama.
That house will stand.
Hiyo nyumba itabaki imesimama.
When we do what God says concerning his word,
Tunapotekeleza lile Mungu anatuambia kuhusu neno lake,
regardless of any challenge that comes your life,
bila kuzingatia changamoto zozote zinazotujia katika maisha,
because challenges and hardship will come.
maana changamoto na matatizo yatakuwa,
But when they come, they will not destroy you,
lakini yanapokuja hayatakuharibu wewe,
because you are rooted in the word of God.
maana wewe umejikita katika neno la Mungu.
Because the word of God is your foundation.
Maana neno la Mungu ni msingi wako,
You will not be shaken.
hutatikisika.
It doesn't matter what the enemy has thrown over your life,
Haijalishi adui amekurusha mambo gani, lakini utakuwa umelindwa katika neno la Mungu,
but you'll be secured in the word of God, because you are a doer of the word of God.
maana wewe ni mtendaji wa neno la Mungu, wewe mwenye busara.
You are wise. But the Bible says a foolish builder,
Lakini Biblia inasema mwashi mpumbavu analisikia neno
he hears the word, but he does not do the word.
lakini hatekelezi.
So in a way, he's building something.
Hivyo basi, kwa njia fulani anajenga jambo,
He's building a house, but he's building on a sand foundation.
anajenga nyumba, lakini anaijenga kwa msingi wa mchanga.
And when rain and flood and wind comes, that house will be destroyed.
Kwa hivyo wakati mvua, upepo na mafuriko yanapokuja, ile nyumba itaharibika.
Hallelujah. So I am encouraging you today that we may begin to be wise.
Na kuhimiza leo ili uanze maisha ya busara
We may continue to do the word of God
unapoendelea kulitekeleza neno la Mungu,
so that you may avoid destruction.
ili uepuke vikwazo.
Some of the destruction and the calamities in our lives,
Baadhi ya vikwazo na majanga katika maisha yetu
it is because we've not been implementing the word we've been hearing.
yanatufika kwa sababu hatutekelezi yale ambayo neno linatuambia.
Most of the time we don't do what the word says.
Mara nyingi hatutekelezi lile jinsi neno linavyosema.
And may the Lord help us to guide us so that we may know on how to walk in the word of God. Hallelujah. It's okay. Hallelujah. So we should know and understand what the word does. The word of God is able to guide us. The word of God is able to lead us to a path that is worthy, a path that will change and will transform our lives.
Neno la Mungu lina uwezo wa kutubadilisha tuelekee njia ambayo itatufaa.
Amen. So we need to obey the word. We need to obey the word.
Tunahitaji kulitii neno.
We need to obey the word of God.
Tunahitaji kulitii neno la Mungu.
So the Bible says that we should be wise.
Biblia inatuhimiza tuwe wenye busara,
We should not be foolish people.
tusiwe watu wapumbavu.
And I know nobody likes to be called foolish.
Na imani hakuna mtu hufurahia kuitwa mpumbavu.
So when you become a hearer and not the doer of the word, you become foolish.
Kwa hivyo unapokuwa mtu wa Kusikia neno tu bila kulitekeleza utakuwa mpumbavu.
I refuse to be foolish.
Nakataa kuwa mpumbavu.
I refuse to be foolish.
Nakataa kuwa mpumbavu.
I refuse to deceive myself.
Nakataa kujidanganya mwenyewe.
I'll be doing what the word says.
Nitatekeleza jinsi neno linavyoniambia.
I'll be walking as the word says.
Nitatembea kama jinsi andiko linavyofundisha.
Hallelujah. So to avoid distraction,
Ili kuepuka vikwazo,
we need to walk in what the word of God is saying.
tunahitaji kutenda jinsi neno la Mungu linavyofundisha.
We need to do what the word says.
Tunahitaji kufanya jinsi neno linatuambia.
It is not about just a good message.
Si kwamba ni ujumbe mzuri tu.
But what does that word change and what does it do in your life after hearing it?
Je, hili neno linakufanyia nini katika maisha yako baada ya kulisikia?
Because when it comes on Monday and Tuesday, we have already forgotten.
Maana ikifikia Jumatatu na Jumanne tayari tumelisahau.
Do you know why you forget it easily?
Unajua kwa nini unalisahau haraka?
Because you do not practice it.
Kwa sababu hatulifanyii mazoezi.
So you forget easily.
Kwa hivyo tunasahau haraka.
But we need to practice what the word says.
Lakini tunahitaji kufanya mazoezi ya jinsi neno linavyosema.
When God speaks to us concerning healing,
Mungu anaponena nasi kuhusu uponyaji,
healing of our souls, healing of our lives,
uponyaji wa nafsi zetu na uponyaji wa maisha yetu,
we need to practice that word so that we can see its effect.
tunahitaji kulifanyia mazoezi ili tuweze kuona majibu yake.
When you read the Bible in James chapter 2 verse 26,
Unaposoma kitabu cha
James chapter 2 verse 26.
Yakobo mlango wa 2 mstari wa 26,
James chapter 2 verse 26, it speaks about that when faith has got no works, it is dead.
inaongea kuhusu imani bila matendo kwamba imekufa.
You can read for us.
Nitasoma Yakobo mlango wa 2 mstari wa 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Just like the body without the spirit is dead.
Kama vile mwili pasipo roho umekufa.
You know, we say somebody has died when the spirit comes out of his body.
Tunasema kwamba huyu mtu amefariki wakati roho inamtoka.
So what makes us alive, it is the spirit.
Kile kinatufanya sisi tuwe hai ni ile roho.
Now the Bible says that faith without works is dead.
Biblia inatuambia kwamba imani bila matendo imekufa.
And you know, most of us, we have faith.
Na wengi wetu tuna imani.
The problem is not faith.
Shida sio imani,
But the problem is that we have dead faith.
lakini ni kwamba tuna imani iliyokufa.
You know, the Bible says that faith comes by hearing and by hearing the word of God.
Biblia inatufundisha kwamba imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu.
Faith comes by hearing the word of God.
Imani huja kwa kulisikia neno la Mungu.
And we have seen the problem is not hearing.
Ndio maana tunasema kwamba tatizo sio kusikia.
So all of us, we have faith.
Sote hapa tuna imani.
We have heard the word.
Tumelisikia neno.
Faith has come.
Imani imekuja.
But we have faith that is dead.
Lakini tuna imani iliyokufa.
It is through doing what the word says that's when faith becomes active and alive.
Ni kwa kutekeleza lile neno linalosema, ndio maana imani yetu itakuwa hai na kweli.
So we should not just walk with faith that is dead.
Kwa hiyo tusitembee tu na imani iliyokufa.
I have faith.
Nina imani.
Yes, you heard the word.
Ndiyo una neno.
But faith without works is dead.
Lakini imani bila matendo imekufa.
What activates your faith is the doing of the word.
Kile kinaifanya imani yako kuwa ya haki ya kazi ni kulitenda lile neno.
It is that obedience that makes your faith active.
Ni kule kutii kwako kunaifanya imani yako kuwa active.
So most of us, we don't have the issue with faith.
Kwa hiyo wengi wetu hatuna tatizo na imani.
We have faith, but we have dead faith.
Tuna imani tayari. Lakini tuna imani iliyokufa.
Because we don't do that which the word comes to tell us to do. Now we have faith, but we don't have a life or active faith. It is a dead faith.
Ni imani iliyokufa.
So today we need to make A decision.
Kwa hiyo leo tunahitaji kufanya maamuzi
And we should tell God to help us
na tumwambie Mungu atusaidie
that our faith should be active.
ili imani yetu iwe ya kutenda kazi.
It is not enough for you, my sister, to believe.
Haitoshi kwako dada yangu tu kusikia.
But what do you do to that which you believe?
Na unafanya nini na kile ambacho unakiamini?
It is not enough to believe that God wants you to prosper.
Haitoshi tu wewe kuamini kwamba Mungu anakutakia makuu.
God wants you to prosper.
Mungu anahitaji wewe kukue, kuinuka.
Amen. It is not enough for you to believe that.
Haitoshi kwako tu wewe kuamini hilo.
But what are you doing in that word that God wants you to prosper?
Lakini unafanya nini katika hilo neno ambalo Mungu anahitaji kukuinua?
It's not enough to believe that God wants to heal you.
Haitoshi wewe kuamini tu kwamba Mungu anahitaji kukuponya.
What do you do by that faith that God is a healer?
Wewe unafanya nini na hiyo imani kwamba Mungu ni mponyaji?
You know, when we do the word of God, faith is released.
Tunapotekeleza neno la Mungu, imani inaachiliwa.
When we obey the word of God, then faith becomes active.
Tunapotii neno la Mungu, imani yetu inaanza kufanya kazi.
So we've been walking around with dead faith.
Kwa hivyo tumekuwa tukitembea na imani iliyokufa.
Yes, we believe God for greater things, but we've not been implementing what we've been believing.
Ndiyo tunaamini tunamwamini Mungu kwa makuu, lakini hatujakuwa tukitekeleza kile tunachoamini.
So the Bible says that faith without works, it is dead.
Kwa hivyo Biblia inatufundisha leo kwamba imani bila matendo imekufa.
I'm asking you today, is your faith alive or dead?
Nakuuliza leo, je, imani yako iko hai au imekufa?
Is your faith dead or alive?
Imani yako imekufa au iko hai?
Iko hai. Now, if that faith is active,
Na ikiwa basi hiyo imani inafanya kazi,
then it means that you've been implementing what God has been telling you.
basi ina maana kwamba umekuwa ukitekeleza yale Mungu anatuambia.
You know, the simplest definition of obedience,
Imani ni
the definition of obedience.
Maelezo ya imani ni
Obedience is faith in action.
Imani, kutii ni imani iliyo na matendo.
Obedience is faith in action.
Kutii ni imani katika matendo.
It is faith in action. When you put action to what you believe, that is obedience.
Unapotekeleza kile neno linalokuambia, huko ndiko kutii.
So obedience is faith in action.
Kwa hivyo kutii ni imani katika matendo.
Amen. It is faith in action.
Ni imani katika matendo.
In other words, we cannot separate faith from obedience.
Kwa hiyo maana hatuwezi kutenganisha imani na kutii.
It is very important for us to believe, but also it is important for us to obey.
Ni vizuri sana kwetu sisi kuamini na ni vizuri zaidi kutii.
You know, faith can be proven by obedience.
Imani inaweza tu kuthibitishwa kwa kutii.
How can I know that you're obedient?
Je, nitajuaje kwamba wewe ni mtiifu?
It is when I see that your faith is active.
Ni baada ya kuona kwamba imani yako inafanya kazi.
You cannot tell me that you believe and that your faith is alive when you are not obeying.
Huwezi kuniambia kwamba wewe unaamini na imani yako iko hai wakati hautii.
So obedience is faith in action.
Kwa hiyo kutii ni imani katika matendo.
You know, faith can be measured by obedience. Faith can.
Imani itapimwa tu kwa matendo.
Amen. You know, you can know how much you believe God
Unaweza ukajua jinsi gani kiwango chako cha kumwamini Mungu
by how much you obey.
kwa jinsi gani kiwango chako cha kutii kilivyo.
So your obedience can measure.
Kwa hiyo kutii kwako ni kipimo.
Faith can be measured through your obedience.
Imani yako inaweza ikapimwa kupitia kwa kutii.
Ask me about your faith,
Niulize kuhusu imani yako
and I will show you your obedience.
na nitakuonyesha kiwango chako cha kutii.
Ask me of your faith.
Niulize imani yako,
I will show you the level of your obedience.
nitakuonyesha kiwango chako cha kutii.
Obedience is the visible expression of the invisible faith.
Kutii ni udhihirisho wa ile imani isiyoonekana.
It is the visible expression
Ni kile kinachoonekana
of that faith that is invisible.
kwa ile imani ambayo haiwezi kuonekana.
You know, when we speak about faith, it's not something that we see.
Tunapoongea kuhusu imani, sio kile unaweza kuona.
It's not something we see. But when we obey, there is an external expression
Lakini tunapotii kuna udhihirisho mwingine wa nje
of that which we believe.
wa kile ambacho tunachoamini.
So obedience is an expression of your faith.
Kwa hivyo kutii ni kudhihirisha kwa imani yako.
Now, we don't have the problem of hearing the word,
Basi hatuna tatizo lolote kulisikia neno la Mungu,
but the problem is doing the word.
lakini tatizo kuu ni kulitekeleza lile neno.
We have heard so much in church,
Tumeyasikia mengi kanisani,
but that which we've been hearing has not been changing us.
lakini yale yote ambayo tumekuwa tukiyasikia hayajatubadilisha.
So obedience is hearing the word and doing it.
Kwa hivyo kutii ni kulisikia neno na kulifanya neno.
Obedience is hearing the word and doing the word.
Kutii ni kulisikia neno na kulitekeleza neno.
That word.
Ni kulisikia neno la Mungu na kulifanyia lile neno.
It is not just hearing and get excited only.
Sio kulisikia tu na kusisimukwa pekee.
And when you are asked how was the word, you say it was a powerful word, I tell you.
Na ukiulizwa, je, ujumbe wa leo ulikuwa vipi? Unasema ulikuwa ujumbe wa nguvu tu.
But are you practicing what you have heard?
Je, unatekeleza kile ambacho umefundishwa?
Hallelujah. And that's why it is very possible for somebody to get a born 1 year ago.
Ndio maana inakuwa rahisi sana mtu kupata wokovu mwaka mmoja naende,
And then when you compare that somebody with somebody who has been in church 10 years,
na ukimlinganisha na mwingine ambaye amekuwa kanisani miaka 10,
that the person who got a born again last year, he's stronger spiritually and grown compared to the one in 10 years in church.
aliyempokea Kristo mwaka jana, imani yake na matendo yanaonekana makuu zaidi ya yule ambaye alimpokea miaka 10 iliyopita.
Because we have not been practicing the word of God.
Maana hatujakuwa tukifanya mazoezi ya lile neno linatuambia.
I want to say this.
Nataka nikwambie hiki.
Maturity of the spiritual life, it is not determined by the number of years you've been in church.
Kukomaa katika kiroho hakutegemei umri wako ambao umekuwa ndani ya kanisa.
You have not heard that.
Hilo hujasikia.
I'm saying this. The level of your spiritual maturity
Nasema hivi, kiwango chako cha kukua kiroho
is not determined by the many years you've been in church or you've known God.
hakitegemei miaka yote, miaka mingi ya miaka ambao umekaa kanisani.
You can be in church for 20 years,
Unaweza ukakaa kanisani miaka 20 lakini usiwe umekomaa kiroho.
but you are not mature. It is possible.
Ninawezekana.
And you can be in 2 years in church and you have grown and you are mature.
Na unaweza ukawa kanisani miaka 2 na Mungu akukuu na umekuwa na ukakomaa kiroho.
It is about your commitment
Ni bidii yako ya kumtafuta Mungu na kutamani kukua.
of seeking God and desiring to grow. Do you desire to grow?
Je, unatamani kukua
Or you are just satisfied the way you...
ama umeridhika tu?
Do you desire to know God more?
Unatamani kumjua Mungu zaidi?
Do you desire to understand God more?
Je, unatamani kupata ufahamu zaidi kumhusu Mungu?
Do you desire even to continue serving God?
Unatamani kuendelea kumtumikia Mungu?
Or you just desire to come to church to sit down?
Au shauku yako kuu ni kuja tu kanisani?
You sit down, you hear the word of God, you go out.
Unakaa chini, unalisikia neno la Mungu, unaenda nyumbani.
There is nothing you can do in the church.
Hakuna lolote unaweza ukafanya kanisani.
You just come, you sit down, you warm the chairs, and you go back.
Unakuja tu, unaketi, unapasha viti joto na unaenda nyumbani.
Because you know, spiritual growth
Maana unahitaji kujua kukua kiroho
will also We will also show some things, some changes in your life.
Kutaonyesha mabadiliko baadhi katika maisha yako.
Because if you see that a child was creeping down,
Maana unapomwona mtoto alikuwa akitambaa na amekuwa kidogo,
and when he grows up, you will see him one day walking.
Na utamwona baada ya muda kidogo akitembea.
But if you look your graph spiritually,
Lakini ukiangalia ramani yako ya kiroho,
right now, you know the graph.
hata hivi hapo unaijua ramani yako ya kiroho.
Draw your graph, your spiritual life.
Jichoree ramani yako wewe mwenyewe.
Is it going up or it is constant or it's coming down?
Je, inaenda juu, iko wastani ama inashuka?
Hello? Am I talking to somebody?
Ninaongea na mtu?
We are talking about growth.
Tunaongea kuhusu kukua.
Because God is preparing and equipping us for greater assignments.
Maana Mungu anatutukuza na kutuinua na kutayarisha kwa majukumu makuu.
God is preparing us.
Mungu anatuandaa sisi.
I want to tell you that God is preparing you.
Nataka nikuambie Mungu anakuandaa.
There is a greater assignment for you.
Kuna majukumu kuu mbele yako.
But you cannot fulfill that assignment unless you grow.
Lakini huwezi kutekeleza hilo jukumu pasi kukua.
You need to grow.
Unahitaji kukua.
So we are seeing it is not enough for you to hear the word only.
Kwa hiyo leo tunatambua kwamba haitoshi kwako wewe tu kulisikia neno,
But we need also to do that which the word says.
bali tunahitaji kutekeleza lile neno linalotuambia.
We need to align our will to the will of God.
Tunahitaji dhamira yetu ifanane na dhamira ya Mungu.
You know, obedience is aligning our will to the will of God.
Unajua, kutii ni kulinganisha dhamira yako na dhamira ya Mungu.
Amen. We surrender our will to God
Tunajinyenyekesha mbele za Mungu
and we tell God it's not about us.
na tumwambie Mungu haituhusu sisi.
It's about your purpose.
Ni makusudio yako, ni mapenzi yako,
It's about your will. It's about your plans.
ni ratiba yako Mungu.
We were never born for ourselves.
Hatukuzaliwa tu tuwe sisi kwa sisi.
God brought us to this world for a purpose.
Mungu alituleta dunia hii kwa makusudi.
You are not an accident.
Hukuja dunia hii kwa ajali.
You are not a mistake.
Wewe si kosa.
Probably the background you came out is not an encouraging background.
Inawezekana kwamba misingi ya familia yako si misingi mizuri.
You cannot change your past,
Huwezi kubadilisha yaliyopita,
but you can change your future.
lakini unaweza ukabadilisha kesho yako.
You cannot change your past,
Huwezi kubadilisha maisha yako ya jana, lakini unaweza ukabadilisha kesho yako.
but you can change your future. So be encouraged in your heart
Himizika ndani ya moyo wako
that regardless of where you are coming from,
kwamba usijali, haijalishi kule unapotokea.
probably you are coming from a poverty-stricken family.
Labda pengine umetokea katika familia ya umaskini,
But you can choose a difference and you refuse to be poor.
lakini unaweza ukaamua kukataa kuwa maskini.
It doesn't mean because you are born in a family that was poor, you will live a poor person the rest of your life.
Haimaanishi kwamba ulizaliwa katika familia maskini utaishi kuwa maskini katika maisha yako yote.
Probably you are raised in a family that your mother and your father were separated.
Labda pengine ulikuwa katika familia ambayo baba na mama walikuwa wametengana,
And you never enjoyed probably the love of a father or the love of the mother.
na pengine hukufurahia furaha ya kuwa na mzazi mama au baba.
That does not mean that you cannot also enjoy your life and have a stable marriage. God can change your story.
Hiyo haimaanishi kwamba huwezi kuwa na familia yako nzuri. Mungu anaweza kubadilisha hadithi yako.
Because my past is my past, but my future, God is doing something.
Maana yaliyopita yalipita, lakini hatima yangu Mungu anaifanyia kazi.
Hallelujah. There are some things you can refuse and say, no, my family will stand, my marriage will be stable, I will see the blessings of God.
Kuna vitu unaweza kukataa. Kuna vitu unaweza kukataa. Nyumba yangu itasimama, familia yangu itasimama, napokea baraka za Bwana.
My children will enjoy the love of their mother and the love of their father.
Watoto wangu watafurahia maisha ya upendo wa baba na upendo wa mama.
What I went through in my life, my Children will not go through.
Yale niliyopitia mimi maisha yangu watoto wangu hawatapitia.
Because there's something I've learned.
Maana kuna vitu nimejifundisha.
Hallelujah.
Haleluya.
When we believe God, when we do His word, God can change the situations in our lives.
Tunapomwamini Mungu, tunapofanya neno lake, Mungu anaweza akabadilisha hali zetu katika maisha.
Do not allow the enemy to put you down
Usikubali ibilisi akuweke chini kwa sababu ya historia yako.
because of your past. When the devil reminds you of your past,
Wakati ibilisi anapokukumbusha maisha yako ya zamani,
remind him of his future destruction.
mkumbushe hatima yake yeye mwenyewe kuharibifu.
Remind him when he will be thrown in the lake of fire.
Mkumbushe kwamba atatupwa kwenye ziwa la moto.
Hallelujah.
Haleluya.
You know why the enemy is so much after your life?
Unajua kwa nini adui siku zote anakufuata maisha yako?
Because he knows that God can intervene in your life.
Maana anajua Mungu anaweza kuingilia katika maisha yako.
The devil cannot get born again.
Mungu hawezi, shetani hawezi kuokoka.
Judgment has been released already.
Hilo lilishaisha.
Even if the strongest preacher goes and preaches to the devil,
Hata aje mtumishi yupi amhubirie ibilisi,
the devil cannot change.
hawezi kuokoka.
He will remain to be the devil.
Atabaki kuwa tu shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
And the devil knows God has given you life.
Na shetani anajua Mungu amekupa wewe maisha.
God has given you time.
Mungu amekupa wewe muda.
God can change you.
Mungu anaweza kukubadilisha.
Your situation is not permanent.
Hali yako si ya milele.
Your challenge is not permanent.
Changamoto zako si za kudumu.
It's only for a season.
Ni kwa wakati tu, ni majira tu.
If God has given you time,
Kama Mungu amekupa wakati,
and because God has made you to be alive, then He can do something about your situation.
na kwa sababu Mungu amekupa neema kuwa hai, basi anaweza akafanya jambo kuhusu maisha yako na hali yako.
He can do something about your challenge.
Anaweza akafanya jambo kuhusu changamoto zako.
The reason why God blessed us in time
Kwa sababu kuu ambayo Mungu alituweka kwa wakati wa sawa
is that He can change.
ni kwamba anaweza kubadilika.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
As long you have time,
Maadamu unao muda,
as long you have time, you can come out from being poorer and you become richer.
maadamu unao muda, unaweza ukatoka kwa maskini ukawa tajiri.
As long you have time,
Maadamu unao muda,
you can come out from being sick and you become healed.
unaweza kutoka kwa magonjwa ukapona.
So we should thank God for giving us time.
Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kutupatia muda.
Because you have time, the situation in your life can change.
Maana una muda, hali yako ya maisha inaweza kubadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is very important for us to be obedient
Ni vizuri sana, vyema sana kwetu sisi kuwa watiifu.
in the word of God.
Kwa tena watiifu wa neno la Mungu.
So obedience to God,
Kwa hivyo kutii Mungu
it is obeying or following God even when you don't know where you are going.
ni kumfuata Mungu hata wakati hujui unakoelekea.
It is not always you will know where God is taking you. Let me be sincere.
Si kila siku tu utajua wapi Mungu anakupeleka.
Sometimes you just need to trust Him.
Wakati mwingine unahitaji kumwamini tu.
Do you think it was easy for Abraham?
Je, unafikiri ilikuwa rahisi kwa Abrahamu?
God spoke to Abraham and told Abraham, come out from your people,
Mungu alinena na Abrahamu. Akamwambia Abrahamu, ondoka nchi ya watu wako,
leave your location,
acha makao yako,
and go to the land that I will show you.
utaenda nchi ambayo nitakayokuonyesha.
You know, it is not easy for us.
Unajua si rahisi sana kwetu,
A place that you had settled with your family.
mahali ambapo umekufanya makao wewe na familia yako,
And now God is taking you out and He's telling you that He will show you the place.
na Mungu anakutoa sasa na anakuambia kwamba nitakuonyesha mahali kwingine.
You are going to a place that you don't know.
Unaenda mahali ambapo hupajui.
You know, it was not easy.
Unajua haikuwa rahisi.
How comes?
Je, vipi?
It is better you tell me I'm coming from Taveta and I'm going to Voi.
Ni bora ungeniambia ninatoka Taveta niende Voi,
But you are telling me I should come from Taveta and you will show me where I'm going.
lakini unaniambia nitoke Taveta na utanionyesha mahali ninaenda.
How?
Vipi?
When you meet Abraham on the way
Je, ungekutana na Abrahamu njiani
and you tell Abraham, praise the Lord,
na umwambie Abrahamu, Bwana Yesu asifiwe, anasema amen,
he says amen. And you tell him, I see you are traveling My brother.
Na umwambie mnaona unasafiri.
Yes, I'm traveling, my brother.
Ndio ndugu yangu unasafiri.
But where are you going now?
Lakini unaenda wapi?
And he says, God told me to leave my place.
Na akwambie Mungu ameniambia niache tu mahali pangu.
And I'm going where he will show me.
Na ninaenda mahali Mungu atanionyesha.
You know, you will not understand Abraham.
Unajua hutamuelewa Abrahamu.
How can you go to a place you don't know?
Je, utaenda vipi mahali ambapo hupajui?
So sometimes faith is beyond our senses.
Kwa hivyo wakati mwingine imani yetu inapita fahamu zetu.
Faith is beyond what we can think.
Imani inapita kile tunaweza tukafikiria.
Sometimes some things God will tell you, they will not make sense, my brother.
Wakati mwingine vitu vingine Mungu atakwambia havitaeleweka, hatakuelewa.
Not everything that God tells you, they will make sense.
Sio kila kitu ambacho Mungu atakwambia kitakuelewa kwa haraka.
Do you think it is easy?
Je, unafikiri ni rahisi?
Naaman being told, and remember this is a commander
Naamani akiambiwa, nasikiliza, huyu ni kamanda na kamanda wa jeshi la Asiria.
of the army of Syrians. The Bible says he was a respected man.
Biblia inatuambia alikuwa mtu wa kuheshimika.
It was not easy for him to be told to go to that river and dip himself 7 times.
Haikuwa rahisi kwake kuambiwa aende ule mto na akajitumbukize mara 7,
And that river was dirty.
na ule mto ulikuwa mchafu.
Sometimes God will tell you to do things that do not make sense.
Wakati mwingine Mungu atakuambia ufanye mambo ambayo hayakuelewi,
And when you tell people, they will not understand.
na hata ukiambia watu pia nao hawataelewa.
Here is Mary, the Virgin Mary,
Mary yuko hapa, Bikira Maria
who was in courtship.
ambaye alikuwa katika maisha ya kuposwa,
And the angel of God comes and speaks to him, to her.
na malaika wa Mungu anamjia, anamsemea,
The Holy Spirit came upon him.
Roho Mtakatifu ikamjia,
And the Bible says he carried the pregnancy.
na Biblia inatuambia kwamba akapata ujauzito.
Do you think it was easy for Mary?
Wewe unafikiri ilikuwa rahisi kwa Maria wakati anaondoka nje
When he goes out and people are seeing that there is a boy, and when they ask who is the father,
na watu wanamuona kabisa ni mjamzito, na wanamuuliza, je, nani baba?
you know it is so hard to explain.
Ni vigumu sana kueleza.
Oh, brethren, hallelujah.
Oh, ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe.
An angel of God came upon my life.
Malaika wa Mungu alinijia katika maisha yangu
And the Holy Spirit came upon me.
na Roho Mtakatifu akanijia,
And right now I'm carrying a baby.
na hivi sasa nabeba mtoto.
Oh, Shindwe. What are you trying to tell us?
Unatuambia nini?
You are in courtship.
Wewe ulikuwa unaposwa, umeshakuwa mzinzi.
You've done immorality. My sister, you are a prostitute.
Dada yangu, wewe ni malaya.
Yes.
Ndio.
How? Don't tell us the Holy Spirit. How can the Holy Spirit give you a baby?
Usituambie kuhusu Roho Mtakatifu. Utatuambiaje Roho Mtakatifu atakupa mimba?
I believe it was not easy for Mary.
Naamini haikuwa rahisi sana kwa Maria.
I believe probably Mary was hiding
Na labda pengine Maria alikuwa amejificha kwa siku kadhaa.
for several days because people in the community, they were speaking so much bad about Mary.
Maana labda pengine watu walikuwa wanasema mengi sana kuhusu Maria.
Not everything that God does in your life, people will understand.
Sio kila kitu ambacho Mungu anakufanyia katika maisha yako watu wataelewa.
Not everything in your life that God does, people will understand, even if you try to explain.
Kuna vitu hata Mungu akufanyia vipi ukieleza watu hawataelewa.
It was not easy for Mary.
Haikuwa rahisi kwa Maria.
You are carrying a baby by the Holy Ghost.
Umebeba mimba ya Roho Mtakatifu.
Give me a break.
Tupatie break.
The Holy Ghost.
Roho Mtakatifu.
And you are calling yourself, I'm a Virgin Mary.
Na unatuambia kwamba wewe ni Bikira Maria.
You are not a virgin. How can you be virgin and you are carrying a baby?
Wewe si bikira. Utakuwaje bikira na una mimba?
Is it possible?
Inawezekana?
Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi ni bikira na hujazaa? You know, it was not easy for Mary.
Haikuwa rahisi kwa Maria.
And that's why I think the Lord led him to go to Elizabeth
Na ndio maana Roho Mtakatifu alimuongoza kwa Eliza
so that she could be encouraged.
ili akaweze kutiwa moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, something strange had happened to Mary. So God had to lead Mary to somebody also. Something strange had happened.
Unajua kuna tukio la ajabu lilikuwa limemtokea Mary. Kwa hivyo Mungu akamuongoza kwa Eliza kwa njia ya maajabu.
Because Elizabeth also, he something unusual happened. He was an old woman, but God visited him and remembered her.
Maana Elizabeth naye pia alifanyiwa jambo la ajabu. Alikuwa mzee lakini Mungu akamtembelea.
So sometimes God tells us to do things that do not make sense.
Kwa hivyo wakati mwingine Mungu anatuambia tufanye mambo ambayo hayatuelewi.
It will require us to obey.
Inahitaji sisi kutii.
I remember there's a song
Nakumbuka kuna wimbo tulifundishwa tukiwa shuleni, trust and obey.
we were taught in school. Trust and obey. Trust and obey. There is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. You trust and you obey.
Uamini na utii.
There is no other way.
Hakuna njia nyingine.
The best way to obey God
Njia nzuri kabisa kumtii Mungu ni kumwamini tu.
is to trust Him. Trust doesn't mean you understand everything, my brother.
Kuamini haimaanishi kwamba unaamini kila kitu.
I came to a point in my life,
Nilifika katika kiwango fulani maisha yangu,
I don't trouble myself so much to understand everything.
sijisumbui sana kuelewa kila kitu.
What I need is to trust God.
Kile ninahitaji ni kumwamini Mungu tu.
Because not everything that happens to my life will make sense.
Maana si kila kinachotokea katika maisha yangu nitakielewa.
Not every question I have in life, God will answer me.
Lakini kila swali ambalo ninalo katika maisha yangu Mungu atanijibu.
Not every question I have in life, God will answer.
Si kila swali nililo nalo katika maisha Mungu atalijibu.
How many of you have got questions about what is happening in their lives? And they've asked God, they have fasted, God speak to me, and God has not spoken to you. Can I see by show of hand?
Ni wangapi ambao wana maswali mengi ambao wamekuwa wakijiuliza katika maisha yao, wanamuuliza Mungu na bado hajawajibu.
And the fact God has not answered you, it doesn't mean that he doesn't love you.
Na kwamba Mungu hajakujibu haimaanishi kwamba hakupendi.
It doesn't mean that God doesn't care for you.
Haimaanishi kwamba Mungu hakujali.
You still remain his best.
Bado wewe ni bora kwake.
You still remain his best.
Wewe ndiye bora zaidi kwake.
So there are some questions he won't give you answer.
Kwa hivyo kuna maswali ambayo hata kupatia majibu.
You just need to trust him.
Unahitaji kumwamini tu.
You know, trust is surrendering to him.
Unajua kumwamini ni kujinyenyekesha tu mbele zake.
I don't know what is ahead of me.
Sijui nini kilicho mbele yangu.
I don't know what tomorrow holds for me.
Sijui kesho yangu iko vipi.
But I know who holds tomorrow.
Lakini namjua aliyeshikilia kesho yangu.
I know the one who has called me.
Najua aliyeniita.
I know the one who has chosen me.
Najua aliyenichagua.
I don't know why these are happening around me.
Sijui ni haya yote yanatokea kwangu.
But I know the God who brought me to this world.
Lakini namjua Mungu aliyenileta dunia hii.
That is the most important thing.
Hilo ndilo jambo la maana zaidi.
My brother, my sister, be encouraged.
Ndugu yangu, kaka yangu, himizo kutii.
Obedience. You know, faith.
Unajua imani, kama vile Abrahamu alitoka nyumbani kwake na akaenda na akamfuata Mungu.
Just as Abraham came out from his home and went and followed God. That is total obedience.
Huko ndio kutii kabisa.
Amen.
Amen.
Amen. You know, sometimes God will tell you to do something that is so difficult.
Unajua wakati mwingine Mungu atakwambia ufanye jambo ambalo ni gumu.
You know, I'm so much amazed
Unajua inanishangaza.
when God wanted to provide for Elijah
Wakati Mungu alitaka kumpa Elijah
so that he could be fed.
ili aweze kulishwa,
I know there were so many rich people
najua kulikuwa na matajiri wengi wakati huu ambao wangemlisha Elijah.
that could feed Elijah. But why did God choose a widow woman?
Lakini mbona Mungu alichagua?
A widow woman.
Kwa nini alimchagua mjane?
If you are to be asked
Kama ungeulizwa,
who God would use
je, Mungu angemtumia nani
to feed Elijah,
kumlisha Elijah?
would you recommend a widow
Wewe ungemtaja mjane
who is collecting 3 sticks
ambaye alikuwa anakusanya vijiti vitatu
for the last meal? For the last meal,
ili kuandaa chakula chake cha mwisho, wale na wafe?
they eat, they die. Is it fair?
Je, ni haki?
Is it fair?
Ni sawa?
This woman has nothing.
Huyu mama hakuwa na chochote,
And God, you are sending Elijah.
lakini Mungu anamtuma Elijah.
Don't you know?
Wewe huoni?
Don't you understand?
Huelewi?
He has no money.
Hana pesa,
She's got a lot of trouble.
ana matatizo mengi huyu mama.
Obedience.
Lakini kutii.
When God looked at that woman,
Wakati Mungu alimwangalia yule mama,
and you know when you read the Bible, you notice that the Bible says that this woman
Unajua unaposoma maandiko unatambua kwamba Biblia inatuambia huyu mama
was not a Jew.
hakuwa Myahudi.
He was a woman from another nation.
Alikuwa mwanamke wa kutoka taifa lingine.
A woman that was not among the Jew.
Mwanamke ambaye hakuwa miongoni mwa Wayahudi.
But God looks at the heart of this woman.
Lakini Mungu akaangalia moyo wa huyu mama.
And he sees this woman will obey me.
Na akaona kwamba huyu mjane atatii.
It's a challenge, but I know he will believe me and he will obey.
Ni changamoto, lakini nina imani ataniamini na atanitii.
And that's what she did.
Na hivyo ndivyo alivyofanya.
And today we have a testimony about this woman that God was able to sustain her
Na leo tuna ushuhuda kumuhusu huyu mjane ambayo Mungu alimhifadhi
through the 3.5 years.
kwa kipindi cha miaka 3.5.
Even when the other widows were dying,
Hata wakati wajane wengine walikuwa wanafariki,
but God made sure
Mungu alihakikisha kwamba huyu mama
this woman will survive
amebaki, amesalia kwa sababu ya kutii.
because of obedience. Regardless of everything that is happening around us,
Haijalishi ya mambo mangapi yanakupitia yanatokea katika maisha yetu, katika taifa letu, katika ugatuzi yetu,
in our nation, in our county, what will make us to stand out
kile kitatufanya sisi tusimame imara ni kulitekeleza na kutii neno la Mungu.
is doing and obeying the word of God. The word of God will make us to stand.
Neno la Mungu litatufanya sisi kusimama.
When we do the word of God, then we are building under a strong foundation.
Tunapotekeleza neno la Mungu, basi tunajenga kwenye msingi imara.
And regardless of anything that comes to our lives,
Haijalishi ni kipi kitakachotukia katika maisha yetu, hatutatikisika.
we will not be shaken. Corona
Korona haitatutikisha.
will not shake your family.
Korona haitatikisha familia yako.
We'll just hear about Corona, but it will not shake you.
Tutasikia tu kuhusu korona na haitatutikisha.
Hallelujah.
Haleluya.
When Corona is looking for other people, but to you, Corona will be far from you.
Korona wakati anatafuta watu wengine itakuwa mbali na wewe.
The Bible says that he that sitteth in the secret place of the Most High God
Biblia inatuambia yeye aketie mahali palipo juu
shall abide under the shadow of the Almighty.
atakaa chini ya uvuli wa aliye mkuu.
That is Psalms 91.
Zaburi ya 91.
Bible says 1,000 will fall on the left side and 10,000 on the right hand.
Biblia inasema 1,000 wataanguka na 10,000 upande wa kulia na hawatakukaribia.
They will not come near you. I decree and I declare to you, no calamity of the enemy will come near you.
Natangaza leo hakuna janga la shetani litakuangukia.
I decree and I declare, every plan of the enemy will not prevail in your life.
Nakiri na kutangaza leo, hakuna ratiba ya shetani itakayotekelezwa katika maisha yako.
Anything that he has planned against your family,
Lolote ambalo amepangilia kuhusu familia yako,
anything he has planned against your marriage, anything that he has planned against your business, may it be nullified in the name of Jesus.
chochote ambacho shetani amepanga kuhusu maisha yako ya ndoa, chochote kilichopangwa na shetani kuhusu biashara yako, tunakikataa katika jina la Yesu Kristo.
Because you are resting under the shadow.
Maana umekaa chini ya uvuli, umekaa chini ya kile kivuli.
You are resting under the shadow. If you see a shadow, there is something that is above you.
Kama huoni kivuli, ujue kuna kitu kiko juu yako.
When you see a shadow, know that there is something ahead of you.
Ukiona kivuli, ujue kuna kitu kiko juu yako.
You are covered with your family.
Umefunikwa wewe na familia yako, umefunikwa wewe na biashara yako.
You are covered in your business. The Lord is your cover.
Mungu ndiye kinga yako.
The Lord is your cover.
Mungu ndiye kinga yako.
The Lord is your protection.
Mungu ndiye ngao yako.
So fear not.
Usiogope.
You don't need to fear.
Usihitaji kuogopa.
The Lord is your cover.
Mungu ndiye ngao yako.
The Lord is your cover.
Mungu ndiye ngao yako.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
If others have got godfathers, but we have a Father, our God from heaven.
Kuna wengine wana watu wao mashuhuri huku dunia, lakini sisi Mungu wetu yuko mbinguni.
Probably even the mzee wa nyumba wa kumi, nyumba kumi doesn't know you.
Labda pengine mzee wa nyumba kumi wa kijiji hakutambui,
But Jehovah knows you.
lakini Mungu wa mbinguni anakutambua.
The Bible says that even when one hair falls down, he knows that that hair has fallen down.
Biblia inatuambia kwamba hata wakati nywele moja inadondoka, yeye Mungu anajua imedondoka.
Because I know most of us in the morning we combed our hair today.
Maana naamini kwamba wengi wetu tulichana nywele zetu,
And I know especially the ladies.
na haswa wadada zetu,
Hallelujah. But you don't know how many hair you lost in the morning.
lakini hujui idadi za nywele ambazo ulidondosha asubuhi.
But I've got good news. God knows how many hairs you lost this morning.
Lakini Mungu anajua idadi ya nywele ulizopoteza.
He's aware of everything That is happening in your life.
Mungu anajua chochote, kila chochote kinachotendeka maisha yako.
Nothing is breaking news.
Hakuna kitu kitabaki.
Nothing is like breaking news to God. It's not
Hakuna lililo geni kwa Mungu.
God knows everything.
Mungu anajua kila kitu.
He's aware.
Anajua, anaelewa.
He's aware.
Anaelewa.
He's aware. And that's why he came in the days of Moses.
Anajua. Na ndio maana alikuja wakati wa Musa.
He came to Moses and told Moses, I have come to deliver my people.
Akamjia Musa. Akamwambia, nimekuja kuwakomboa watu wangu.
I have come to deliver my people.
Nimekuja kukomboa watu wangu.
I have seen the affliction.
Nimeona matatizo yao.
I've heard the affliction.
Nimesikia kilio chao.
Now I have come down to save them.
Sasa nimekuja kuwaokoa.
Oh, I believe a season has come.
Naamini majira yako yamefika.
The Lord is about to act on your side.
Mungu anaelekea kukutendea jambo.
Weeping may endure for a night,
Kilio kinaweza kuendelea usiku kucha, lakini furaha ikakujia asubuhi.
but joy is coming in the morning. Hallelujah.
Haleluya.
God has been seeing.
Mungu ameona, Mungu amekuwa akisikia.
God has been hearing. You know, there are things that people have spoken bad concerning you and you are not aware.
Unajua kuna mambo ambayo watu wamekusema mabaya na hujayajua.
Don't think that everybody loves you.
Usifikiri kila mtu anakupenda.
Don't think everybody tells you, I love you, he means it.
Usifikiri kila anayekwambia anakupenda anamaanisha.
You know, it's so amazing the story of Miriam and his brother Aaron.
Unajua hadithi ya Mary, Miriam na Aaron,
And Aaron. When they spoke so much bad about their brother Moses,
wakati walisema mabaya mengi kumhusu ndugu yao Musa, Musa
Moses was not present. He was not aware.
hakujua,
But God became angry.
lakini Mungu alikasirika.
God became angry.
Lakini Mungu alikasirika.
I pray that God may become angry on your behalf
Naomba Mungu awe Mungu akasirike kwa sababu kwa niaba yako na maadui,
of your enemies. A press conference,
na aite kongamano
an emergency one.
tena ya dharura.
God called a conference.
Mungu akaita kongamano.
Moses come, Aaron come, Miriam come.
Musa njoo, Haruni njoo, Miriam njoo.
Now, God is telling Miriam, what were you saying concerning my servant?
Mungu akamwambia Miriam, ulisema nini kuhusu mtumishi wangu?
When you spoke about him, I heard.
Wakati ulisema kumuhusu nilisikia.
So Moses wondered, what did you?
Musa anashangaa nini?
So when they were speaking bad about Moses,
Wakati walisema mabaya kumuhusu Musa, Mungu alisikia.
God was hearing. You know, God has been hearing many things they have been saying about you.
Mungu wako amekuwa akisikia mambo mengi yanayosema kukuhusu.
They have been plotting bad things about your life.
Wakati watu wanapanga njama mbaya mbaya kuhusu maisha yako, Mungu anajua.
But God is aware. God is aware.
Mungu anajua.
And you know, because Moses was a humble man,
Na unajua kwa sababu Musa alikuwa mtu mnyenyekevu, akamwambia Mungu, tafadhali wamsamehe, hajui kile analofanya.
he started trying to tell God, please, just forgive her. She doesn't know what she's doing. You know what you are doing.
Unajua unachofanya.
I think those people who are doing, you know, Jesus said, forgive them, they don't know what they, those only, they were doing things they do not know.
Wale watu ambao Yesu alisema hawajui walitendalo, kweli walikuwa wajua walitendalo, lakini kwa sababu wewe
But you do because you know, you know what you are doing.
unajua unachofanya.
And God was so angry.
Na Mungu alikasirika, akasema hivi, namsamehe, lakini kwa siku 7 hausafiri, safari imesitishwa mpaka nikutie adhabu, ili ajue kwamba wewe Musa haufanani nao.
He said, this one, I'll forgive her. But for 7 days, you are not traveling. The journey has been put to a stop until I discipline her. That she knows you are not like them. To them, I speak to them through dreams, through visions, but not my servant Moses.
Kwao naongea kwao kupitia ndoto na maono, lakini si mtumishi wangu Musa.
Moses, I speak to him
Musa, kwa Musa nasema naye uso kwa uso.
face to face. I speak him face to face.
Naongea na Musa mtumishi wangu uso kwa uso, ina mahusiano mazuri naye.
I have a relationship with him. So when you touch Moses, you are touching me.
Kwa hiyo unapomgusa Musa, unanigusa mimi.
The Lord is about to react.
Mungu yu tayari kufanya kazi.
When they touch you, they are touching God.
Wanapokugusa wanamgusa Mungu.
God is hearing.
Mungu anasikia.
And God is about to kulipiza kisasi
Mungu yu karibu kulipiza kisasi
because of the things they have been speaking bad about.
kwa sababu ya yale mabaya yamekuwa kitendo kusema kuhusu wewe.
Because you have obeyed.
Maana wewe umetii.
So I am encouraging all of you today.
Na kuhimiza wahimiza nyote kama kanisa,
Let us obey the word of God.
tulitii neno la Mungu,
Let us do what God says.
Tufanye kile ambacho Mungu anasema.
When we hear what God has been telling us, let us do his word.
Tunaposikia kile Mungu ametuambia, tulifanye lile neno lake.
You know, Joshua chapter 1 verse 8.
Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8.
The Bible says, in fact, it's, yes, when it talks about be strong and courageous.
Biblia inasema, wakati inasema ujitie moyo,
And the Bible says that this book of the law should not depart from your mouth,
wakati Biblia inasema hiki kitabu cha agano kisitoke kinywani mwako,
but you should observe to do.
lakini utambue na kufanya.
You should observe to do.
Lazima ufanye
And then you shall be successful.
na utafanikiwa.
You can never be successful unless you observe to do the word.
Huwezi kufanikiwa bila kuliona neno na kulifanya lile neno.
True success comes from obeying what God says concerning our life.
Kufanikiwa kunatokana na jinsi tunavyotii kile neno la Mungu anavyosema kuhusu maisha yetu.
When we know, when we do what God is saying, then we can be successful.
Tunapofanya kile Mungu anafanya, tunafanikiwa.
Hallelujah.
Amen.
When you read the book of Hebrews chapter 4, verse 2,
Tunaposoma kitabu cha Waebrania mlango wa 4 mstari
you can read your my brother. Hebrews chapter 4 verse 2.
Waebrania mlango wa 4 mstari wa 2 unasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema
Sisi nasi wewe umehubiriwa habari njema. Habari ni njema.
vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa
Like them. Lile neno lililosikiwa
halikuwafaa hao,
halikuwafaa, halikuwafaa.
halikuwafaa hao,
It did not profit them. It did not. So it is possible to hear the word and it doesn't profit you.
kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Repeat it.
Nitarudia tena mstari wa 2. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
So it is possible to hear the word,
Kwa hivyo inawezekana kulisikia neno
but that word does not profit you.
la hilo neno lisikufaidi.
I have an encouragement to you.
Nina himizo kwako leo.
Whenever God releases his word in your life,
Wakati Mungu anaachilia neno lake katika maisha yako,
the word of God comes to profit you.
lakini lile neno linakuja kwa faida kukufaidi wewe.
When God releases a word to your life,
Wakati Mungu anaachilia neno katika maisha yako,
that word comes to profit you.
lile neno linakuja kukufaidi wewe.
Oh, hallelujah. If the rest of the things have been making you to lose things,
Hallelujah. Kama vile vitu vingine vyote vimekufanya wewe kupoteza,
but when the word comes, it comes to add profit.
wakati neno linapokuja linakuja kuongezea faida, linakuja kuongeza faida.
It comes to add profit. You are blessed to hear this word because already you are getting the profit.
Umebarikiwa kulisikia hili neno leo, maana tayari unapata faida.
The word is coming to profit you.
Neno linakuja kukufaidi.
The Bible says the word they heard,
Biblia inasema lile neno walisikia
it did not profit them
halikuwafaa hao,
because they did not mix it with faith.
kwa sababu hawakulichanganya na imani ndani yao waliosikia.
So the problem was not hearing.
Kwa hivyo tatizo halikuwa kusikia.
Hearing the good news they heard.
Kwa kweli walisikia habari njema.
We have heard about the good news in this church.
Tumesikia mengi kuhusu habari njema katika kanisa hili.
But I pray for you that every good word you hear in this church,
Bali nakuombea leo kwamba kila neno zuri unalolisikia ndani ya kanisa hili liwe ongezeko la faida katika maisha yako, lizae matunda katika ndoa yako, liongeze faida katika familia yako, liongeze faida katika watoto wako, liongeze faida katika biashara yako.
it will add profit to your life. It will add profit to your marriage. It will add profit to your family. It will add profit to your children. It will add profit to your business. We are not coming here to lose.
Hatuji hapa kupoteza, tunakuja hapa kwa faida.
We are coming to make profit. Do you know God is a businessman?
Wewe hujui kwamba Mungu ni mfanyabiashara?
He's the number one businessman.
Ndiye mfanyabiashara namba moja.
He doesn't do anything to lose.
Hafanyi biashara ya kupoteza,
He comes to bring profit.
anakuja kuleta faida.
I pray for you this year that God may release profit to your life.
Na kuombea leo kwamba Mungu aachilie faida katika maisha yako, la maisha yako yawe na uzao tele, kwa ili watu wakikutizama wataona
That your life will become fruitful. When people look at you, they will see the profit.
of the Lord.
Faida ya kumtumainia Mungu.
What they had was not mixed with faith.
Kile walisikia hakikuchanganywa na imani.
So what is that mix?
Je, ni nini hiki kuchanganya?
That doing, that obedience is the mix.
Ile kule kufanya na kule kutii ndio kuchanganya.
It is the mixing the word with faith.
Ndio kuchanganya neno na imani, kisha lipate faida kwako.
And then it will profit you. So if you've not been getting profit,
Basi hujakuwa ukipata faida,
just search your life.
anza tu maisha yako.
Probably you've not been doing
Labda hujakuwa ukitekeleza kile Mungu ambacho amekuwa akikwambia.
that which God has been telling you. You've not been mixing that which God has been releasing to you.
Hujakuwa ukichanganya kile Mungu amekuwa akiachilia kwako.
And I finish by saying this.
Nahitimisha kwa kusema hivi.
Deuteronomy chapter 28,
Kumbukumbu la Torati mstari wa 8.
verse 1 to 2.
Mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi wa pili.
I think it is good we can read.
Nitasoma
Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 2. You can start.
28.
Yes, 28.
28 verse 1 to 2. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana,
Itakapokuwa utakapoisikia.
pia utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Hearing, hearing, kusikia. Tena ni bidii, si kihovyo.
kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
If you fully obey the Lord your God and carefully follow his commandments I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations
Atakuinua juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zitakukujilia
of the earth. And these blessings will come upon you and accompany you
na zikuandame unapotii Mungu wako.
if you obey the Lord your God. So blessings will follow obedience.
Kwa hivyo baraka zitafuata kutii.
You want to be blessed?
Unahitaji kubarikiwa?
Be obedient.
Tii.
If you hearken and do what God has told you,
Ukilisikia na kutekeleza kile Mungu amefundisha, hizi baraka zitakujia katika maisha yako, zitakuja na kukufunika.
these blessings will come to your life. They will come and overtake you. Amen.
Amen.
And the Lord will raise you above the nations.
Na Mungu atakuinua juu zaidi ya mataifa.
It's my prayer that everyone that God speaks to us
Ni maombi yangu kwamba kile neno Mungu ambalo anasema kuhusu katika maisha yako
will be able to obey it.
uwe na uwezo wa kulitii, tuweze kulitekeleza
We will be able to do it. That it should be of a profit to us.
ili likaweze kuwa na faida katika maisha yetu.
Let us not just waste our time by coming and hearing,
Tusipoteze tu muda na kwa kuja tu kanisani na kusikia,
and then we are not doers of the word.
na tusiwe watekelezaji wa neno.
Do what which God is saying concerning you.
Tufanye kile ambacho Mungu anatuambia kuhusu maisha yetu.
When you are being taught here on Sunday, when you go home, do you get sometimes and go back again and hear God in terms of what he spoke to you?
Tukifundishwa hapa Jumapili, unapoenda nyumbani, je, unatenga muda tena kusikiliza na kutafakari kile Mungu alichokufundisha?
One day I will teach you about meditation.
Siku moja nitawafundisha kuhusu kutafakari.
We've got a problem in the church today.
Tuna tatizo kubwa sana katika kanisa leo.
We don't know the power and the secret of meditation.
Hatujui nguvu ya kutafakari.
There's so much power that is being released when you meditate on the word.
Unajua kuna upako na neno, nguvu nyingi ambayo inakujia wakati unapotafakari neno.
So most of us, we study, but we don't meditate.
Maana wengi wetu tunalisoma lakini hatutafakari.
Most of us, we hear the word, but we don't meditate.
Wengi tunalisikia tu neno lakini hatulitafakari kwa kina.
And for you to meditate, you need time.
Na ili uweze kulitafakari na uchague kwa kina unahitaji muda.
But most of us, we are busy.
Lakini wengi wetu tuko na shughuli nyingi, hatuna muda wa kulitafakari neno la Mungu.
We don't have time to meditate. But the Lord will help us.
Mungu atatusaidia.
That will be another topic for another day.
Hiyo ni mada ya siku nyingine.
But today I'm just encouraging you.
Lakini leo nakuhimiza
Those who are watching even me, those who are watching me right now, that God has a purpose for our lives.
hata wale wanaotuzama kwenye runinga, hata wale ambao wanatuangalia kwenye mitandao, kwamba Mungu ana makusudi katika maisha yetu.
He desires to do greater things in us.
Ana matamanio ya kufanya makuu katika maisha yetu.
But the only way that we can see these great things,
Lakini njia ya pekee ile tunaweza kuona haya mambo makuu ni kwa kupitia kutii tu, kuweka katika mazoezi Kile Mungu ambacho ametunenea.
it is through obedience. Putting into practice what he has spoken to Making our faith active.
Tuifanye imani yetu kuwa hai.
Let us be practical.
Tuwe watu wa kufanya kutekeleza mambo.
When God tells us to do something, let us do something and we'll see the profit there.
Wakati Mungu anatuambia tufanye jambo, tulifanye na tutaona faida yake.
So I want just to pray for you as we finish this broadcast, wherever you're watching me right now.
Nahitaji kukuombea tunapohitimisha, popote pale unapotuona.
Father, in the name of Jesus, I thank you for the viewers that are watching right now.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa watazamaji wale ambao wanatutizama sasa.
Thank you because you have a purpose for their life.
Nakushukuru maana una makusudi katika maisha yao.
You want to transform them through their obedience.
Unahitaji kuwabadilisha kupitia kwa kutii.
I pray from today their faith will rise.
Naomba kuanzia leo imani yao ikakue, imani yao ikawe hai,
Their faith will become alive. Even as they obey, may you release profit.
hata wanapotii uachie faida,
May the blessings of God come upon every place in their life.
ili baraka zako Mungu ziwajie wote katika kila nyanja ya maisha yao.
I thank you because you are lifting them up.
Nakushukuru maana utawainua.
I thank you because your word is coming to transform them.
Nakushukuru maana neno lako linakuja kuwabadilisha.
I bless their families.
Nabariki familia zao, nabariki kazi ya mikono yao, nabariki biashara zao.
I bless the works of their hands. I bless their businesses. I pray for those who are sick
Naombea hata wale walio wagonjwa katika walio na maradhi katika miili yao.
in their bodies. I command sickness to leave them now.
Ninaamrisha ugonjwa waachie sasa, na uponyaji wa Mungu ukawajie.
And may the healing of God come upon their life. May the Lord heal you wherever you're watching.
Mungu akuponye popote unapotizama.
Any kind of oppression in your life,
Uwapo kama una matatizo yote katika maisha yako,
the enemy has been oppressing you.
Ibilisi amekuwa akikukandamiza.
I command the hand of the enemy to come out of you.
Naamrisha mkono wa Ibilisi utoke juu yako.
And I speak freedom to your life, freedom to your body, freedom to your soul, and freedom to your spirit.
Natangaza uhuru, uhuru katika maisha yako, uhuru katika nafsi yako, na uhuru katika roho yako, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, I pray. Amen.
Amen.
Amen. The Lord bless you so much for those who are joining me in this live broadcast.
Mungu akubariki sana wewe ambao umekuwa ukitufuatilia katika mitandao.
You are always a blessing.
Umekuwa wa baraka sana.
And the reason why you were able to hear this word,
Na sababu kuu ambayo tumeweza kusikia hili neno
it is because God is adding profit to you.
ni kwa sababu Mungu anaweka faida katika maisha yako.
God is making you fruitful.
Mungu anakufanya wewe uzae matunda.
My name is Pastor Samora Kitengi,
Jina la mchungaji ni Pastor Samora Kitengi, kanisa la Abundant Life Center Taveta.
Abundant Life Center, Taveta, Kenya. May the Lord bless you as you continue following up.
Mungu akubariki unapoendelea kututizama.
Shalom. Until next time. Amen.
Amen.